Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.
Uhali gani mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti? Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa. Na hii ikiwa ni simulizi inayoitwa Mchuma Janga Hula na Wakwao, sehemu ya 15. Sehemu ya 14 tulipoishia tulimuona askari polisi akiwa amekuja moja kwa moja akamkuta daktari yupo pale na kuanza kumhoji wagonjwa aliyowaleta kama watakuwa wamepata uponyaji. Hapo ndipo askari alipoonyeshwa na yule daktari sehemu ambapo walipokuwa wamepumzika, na hatimaye ikabidi aingie kule ndani kwenda kuangalia sehemu ambapo wamepumzika. Na pia kumbe huku nyuma yake alikuwepo askari polisi wa kike akiwa amekuja na mtoto. Anamtazama askari huyu wa kiume akiwa anaingia ndani, na yeye akafika hapo kasalimiana na dokta na hatimaye akaanza kuingia ndani. Baada ya kuingia ndani, kila askari aliweza kusalimiana na Zanura pamoja na Doris. Baada ya kusalimiana nao, manake moja kwa moja Doris akiwa amekaa amejiinamia akiwa na rafiki yake Zanura, wamekaa wote wamejiinamia. Sasa baada ya mtoto akiwa amebebwa kupiga macho huku na huko, macho yake akakutana moja kwa moja na sura ya mama yake. Hapo ndipo alipojiachia kwa nguvu kilio, akaangua kilio cha nguvu. Na mama yake, kutokana na kwamba alikuwa katika lindi zito sana la mawazo, manake moja kwa moja alipatwa tena na mshtuko, akawa ameanguka hapo hapo kwenye kochi, na hatimaye akaitwa daktari haraka sana iwezekanavyo na kumrudisha wodini. Baada ya kumrudisha wodini, yule askari wa kike alimpatia mtoto Doris ili aweze kukaa naye. Kama hauja subscribe, subscribe channel hii inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel ili uwe wa kwanza kabisa kupata simulizi au makala mbalimbali zinapokuwa zikiletwa hapa hapa katika kituo hiki. Pia mtunzi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, na pia mimi mwenyewe ndiye ambaye ni msimulizi wako. Sasa karibu sehemu ya 15 ili tuendelee kuangazia huu mkasa mzito kabisa ambao wameupata hawa akina Doris pamoja na Zanura na wengine wengine wanaopatikana katika simulizi hii ya Mchuma Janga Hula na Wakwao. Baada ya kumkabidhi yule mtoto, manake askari polisi wa kike alimpatia na kitita cha shilingi 50,000 huyu binti wa kuitwa Doris ili Chochote kile ambacho kitakachotokea, maanake kama Zanura watakapomleta atahitaji matunda, au kama hawajara basi waweze kupata chakula. Na askari wa kiume alitoa kitita cha shilingi 100,000 akampatia Doris na kumwambia hiyo hapo itawasaidia. Lakini moja kwa moja wakiwa wanaendelea kuzungumza, Doris alijaribu kuuliza kama endapo baba wa mtoto, yani baba Filomena, yani bwana Wavuti, kama atakuwa ameonekana. Lakini alivyojaribu kumtaja baba Filomena hawakuweza kumtambua kwamba ni yupi. Hapo ndipo ambapo alijaribu kuwaelekeza kwamba yupo ambaye anaitwa Wavuti. Hakuna kijana ambaye mmemuona anaitwa Wavuti? Kutokana na kwamba askari polisi hao hawakuwepo hata namna jinsi ya Afande Saidi alivyomleta moja kwa moja akiwa amepigwa kitako cha bunduki na hatimaye ameanguka, wakamweka kwenye gari. Hawakuwepo kituoni hapo wakati analetwa. Maanake askari polisi hawa hawakujua chochote kuhusiana na hicho ambacho binti huyu Doris anachokizungumza. Wao walimjibu hapana, hawajamwona mtu wa aina yeyote. Hatimaye alibaki anaguna moja kwa moja. Askari polisi wa kike alitoka nje na kwenda kumnunulia Filomena maandazi pamoja na soda hizi za take away, akamletea. Alivyomkabidhi tu na kumfungulia, kaanza kumwambia, kaanza kumbembeleza, akamwonyesha namna jinsi ya kuweza kuvitumia. Maanake yule mtoto alinyamaza kimya na hatimaye akaendelea kula. Akiwa anaendelea kula, manake akaamrishwa na huyu askari wa kike huyu Doris na kuambiwa kwamba amweke hapo hapo kwenye kochi asiendelee kumpakata ili aweze kula vitu vyake, kwa sababu anaweza akashiba hapo akaanza kumwagia na kumchafua, hali ya kwamba bado hawajaenda nyumbani. Kwa hiyo nguo zikawa chafu na hatimaye ikaleta taswira tofauti. Na yeye alikubali moja kwa moja akamweka chini, yani pale pale kwenye kochi, maanake akaacha kumnyenyua, na hatimaye mtoto Filomena akaendelea kula maandazi yake pamoja na ile soda ambayo amepewa na askari polisi. Askari polisi wakamuaga Doris, wakasema wanarudi tena huko, watakuja kuangalia tena siku nyingine ambayo ni kesho yake, ili kujua kama endapo Zanura atakuwa amepata ahueni. Baada ya kuagana moja kwa moja waliondoka. Baada ya kuondoka, ilipofika jioni, Zanura ndipo ambapo alionekana akiwa anakuja kukaa katika lile lile kochi pale ambapo alipokuwa mwanzo, akiwa analetwa na daktari. Ndipo hapo akawa amepewa na dawa nyingine za presha, akaonekana anakuja nazo akiwa ameshikilia mkononi. Na hatimaye Baada ya kufika pale, daktari alijaribu sana kumsisitiza Doris kwamba awe rafiki na awe mtu wa kuweza kumchunga huyu Zanura ili aweze kutumia dawa yake kwa usahihi. Doris hakukataa, kwani Doris ni rafiki yake mkubwa sana na Zanura. Kwa hiyo wakakaa tena sehemu moja, na hatimaye mtoto alivyopiga macho huku na huko akamuona mama yake. Alipotaka kuangua kilio, manake Doris alimshika moja kwa moja na kumkataza hicho alichokuwa anataka kukifanya. Manake ile anavuta pumzi ili aweze kulia kwa kasi. Moja kwa moja Zanura akawa amesikia pumzi iliyovutwa, kwa sababu yeye alikuwa bado hajatazama huku na huko, bali alikuwa amekaa amenyooka, hakujua ni nini ambacho kinachoendelea. Lakini baada ya kusikia Filomena amevuta pumzi kwa kasi, moja kwa moja Doris alimkataza, yani akiwa na ashiria fulani, mtoto anavuta pumzi ile akiwa anataka kulia, moja kwa moja Doris alitokea na kumwambia, "Hey, nyamaza." Moja kwa moja hapo alinyamaza kwa sababu alikuwa na wasiwasi kama endapo angelia moja kwa moja angepigwa. Kwa hiyo Filomena ni mtoto ambaye ni muoga sana. Baada ya kuambiwa anyamaze, Zanura akapiga macho yake huku na huko, ndipo ambapo alimuona mtoto wake yuko hapo. Alisimama kwa kasi na kuacha vidonge vyake pale pale na kukimbilia huku upande wa kochi mwingine. Hatimaye akamchukua yule mtoto na kumkumbatia na kumbusu hapa na pale. Haamini macho yake kama endapo amempata binti yake. Moja kwa moja kaenda na kukaa naye. Mtoto akaanza kucheza cheza pale, akawa anachukua maboksi maboksi haya ya vidonge na kuanza kuyachezea. Hapo ndipo ambapo walianza kuzungumza vizuri sasa wakiwa wamekaa. Hatimaye daktari aliwafuata baada ya kufika mida ya saa 2 na kuwahamisha, akawapeleka kwake katika nyumba yake ambayo ilikuwa haijapangishwa na mtu. Alipafunga tu. Hatimaye alifika moja kwa moja na kufungua kitasa kile, akaingiza ufunguo na kufungua na kuwakaribisha ndani. Hapo ndipo wakawa wameingia ndani na vimikoba vyao. Kukaa kidogo, wakakaa kwenye kitanda ambacho kilikuwa kimetandikwa vizuri kabisa, na hatimaye akawaambia, hapa ndipo ambapo mtalala kwa siku hii ya leo, na hata wale askari polisi watakapokuja, manake atawaonyesha hapo ambapo Zanura pamoja na Doris ambapo wamepelekwa. Wote wawili walijikuta wakifurahi kwa sababu ni eneo ambalo ni zuri. Pia walimshukuru sana huyo daktari kwa moyo wake wa huruma ambao amekuwa nao tangu aanze kupatwa na matatizo mpaka hapo walipofikia. Moja kwa moja daktari aliwaaga na akawaambia anaenda kuwachukulia chakula nyumbani kwake. Baada ya kuzungumza maneno kama hayo kwamba anaenda kuwachukulia chakula nyumbani kwake, Doris alizungumza huku akisema,
Hapana daktari, umetusaidia vingi ujue.
Kwa hiyo hakuna haja ya kwenda kuchukua vyakula huko, kwa sababu nimeachiwa pesa kwa ajili ya kuweza kununua chakula ili niweze kula pamoja na rafiki yangu. Kwa hiyo wala usijali, usimchoshe sana Mrs. Doctor, na sisi tunajiweza huku, manake kuna fedha ambayo mimi nimepewa ili tuweze kutumia.
Lakini daktari alikataa na kuwasisitizia kwamba hiyo pesa isitumike kwa namna yoyote ile. Yeye anaenda kuwachukulia chakula. Na mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 15 ya Mchuma Janga Hula na Wakwao imeishia hapa. Tumemwona Zanura baada ya kufika jioni akatokeza wakiwa pamoja na daktari, akiwa amekuja ameshikilia vidonge ambavyo alikuwa amepewa na daktari kwa ajili ya presha, na hatimaye Doris akapewa msisitizo amtazame rafiki yake ili atumie hiyo dozi kwa usahihi. Pia daktari amewahamisha kutoka pale hospitali na kuwapeleka kwenye nyumba yake ambayo ilikuwa ni nyumba ya kupangisha, lakini ameweka kitanda na kukitandika vizuri, na palikuwa pamefungwa, amepafungua na kuwaweka hawa wanawake wawili mle ndani. Halafu anawaambia kwamba anataka awafuatie chakula ili waje kula hicho chakula ambacho atakachowaletea. Doris tumemwona anajaribu kukataa kwa sababu ameachiwa 150,000 na wale askari polisi ambao walioondoka mchana kwa ajili ya matumizi ya kwao. Lakini daktari ameonekana ni mwenye kujali sana na amekataa kwamba hiyo pesa isitumike kwa namna yoyote ile. Yeye ameenda kuwachukulia chakula. Je, ni kitu gani ambacho kitakachoendelea sehemu ya 16? Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Pia kama hauja subscribe, subscribe channel hii inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel ili uwe wa kwanza kabisa kupokea makala mbalimbali pamoja na simulizi ambapo zinakuwa zimeletwa hapa. Nikuage niseme kwa heri, tukutane tena sehemu ya 16 ya simulizi hii. Niseme kwa heri kwa sasa.
Baba Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.